Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amewataka maafisa mipango wa idara maalum za SMZ kuwa na mipango madhubuti ya kimaendeleo kwa idara zao. Ameyasema hayo ofisini kwake Vuga wakati akizungumza na wakuu wa utawala, maafisa mipango na maafisa wanunuzi wa idara maalum za SMZ katika mikakati mipya kuimarisha na kuiunga mkono serikali katika jitihada zake za kuwaletea wananchi maendeleo.
Na maafisa wanunuzi procurement officers wa hizi idara za serikali, lakini pia kwa waandishi wetu wa habari wa idara maalum za SMZ. Kwa hiyo wahusika wa kusikia tunachotaka kukizungumza zaidi ni watatu. Wakuu wa utawala, nyinyi mtakuwa ni mashahidi, ikiwa ni wasaidizi wakuu wa wakuu au makamanda wa idara maalum. Kwa jambo la kwanza ambalo nimesema nilizungumze kwa pamoja ni suala la maafisa mipango wa idara maalum kuwa na mipango ama kupanga mipango mizuri ya kila idara maalum au ya kila kikosi ambayo itasaidia kwa kiwango kikubwa kupelekea maendeleo bora na zaidi kwa idara maalum husika. Tumekuwa na utamaduni ambao wakati mwingine si mzuri, kwa kukopi na kupaste mipango inakuwa ni ile ile. Ukisoma mpango kazi wa mwaka jana wa kikosi ama wa idara maalum fulani, unaukuta ndio mpango ule ule uliotumika mwaka jana na mwaka juzi. Hili si sawa. Nataka nitumie fursa hii kuanzia sasa, mipango yote ambayo mtakuwa mnaipanga kupitia katika idara hizi maalum, kabla ya kuifikisha mahala popote, moja, mkuu wa kikosi aione, lakini lazima na wizara ione. Na hoja ni moja tu hapa, wizara ndiyo ambayo inakwenda kuombea bajeti mipango ile ama miradi hiyo kwa lugha nyepesi. Sasa isifike mahala ikawa tunakwenda kuombea miradi husika fedha serikalini kupitia bajeti, wakati hata sisi tunaoomba tunaona miradi hiyo ina ukakasi ndani yake. Hili si la wakuu wa utawala, hili sio la makamanda ama wakuu wa vikosi. La kwetu sisi, kwa lugha nyingine, nyinyi ndio wataalamu wa kupanga katika idara maalum. Kwa hiyo tunapokuita wewe ni planning officer, tunapokuita wewe ndio afisa mipango, ujue dhima yako kubwa moja ni kuwa creative, kuwa mbunifu na kupanga kulingana na wakati husika. Mpango bora ni ule unaopangwa unaoendana na wakati husika ambao kwa sasa unahitajika ndani ya taasisi. Si mpango tu kwa ajili ya kutaka kusema na mimi nimepanga ili ionekane tulikuwa na mpango au tulikuwa na mradi. Mnatupa kazi kubwa, tunatekeleza huo mradi. Wakati mwingine impact haionekani ndani ya kikosi wala haionekani nje ya kikosi, inakuwa ni mradi tu, alimradi tumefanya. Hatuwezi kwenda hivyo. Nataka hilo libadilike, lakini namna ya kulibadilisha ni nyinyi wenyewe, lakini pia kuihusisha na wizara. Wizara ina nafasi nzuri ikiwa itaona kwa maana mlichokipanga hakiakisi uhalisia wa mahitaji ya kikosi, tutashauriana na kikosi ili tukubaliane kwenye hili, hapana, hili sawa. Na hii zaidi tuliyozungumzia sisi ni mipango ya kibajeti, ni miradi tunaiombea fedha kupitia bajeti. Hii mipango yetu ya ndani hii ishie huko huko kwenye kikosi. Hiyo wakuu wa vikosi wanapanga wenyewe, wanaamua. Hiyo pengine hata upangi wewe. Lakini tunachozungumzia, tunapofika kipindi cha bajeti, mnaopanga miradi ni nyinyi. Na nyinyi ni wakati mwingine ndio mnakwenda kushiriki hata kwenye dialogue ya kutetea hizo bajeti pale Wizara ya Fedha. Sasa mnakwenda kutetea kitu ambacho ukikitazama impact yake haipo. Sasa yawezekana haya yalikuwa hamjawahi kuelezwa. Sasa tumetaka kuanzia mwaka huu Kikosi iache ile mipango ambayo iko ya ndani ya kikosi, ile tuiache iendelee kama kawaida, lakini tunayoipanga sisi ili tukaiombee fedha, tukaitetee mbele ya wawakilishi, mbele ya serikali, ili iidhinishiwe fedha. Mipango hii lazima tuifahamu.